Habari za wakati huu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Expression, ni katika media yetu ya xmation. Mtangazaji wako ni Grace hapa, na leo nakuletea habari nzuri kutoka kwa mama yetu hapa ambayo itamfanya kijana abadili maisha yake na kutoa mtazamo hafifu na kuleta mtazamo wenye chanya kwa vijana. Habari, shikamoo mama.
Habari za kazi mwanangu.
Salama. Napenda kujua majina yako.
Mimi naitwa Joyce au Mrs. Luambano.
Mama, ukirudi nyuma kwenye maisha yako, ni somo gani ungependa vijana wa leo wajue mapema kabla hawajachelewa?
Vijana ningependa wajue mapema kabla hawajachelewa maisha au wajitambue wao kama nani kwa wakati huo waliokuwepo. Kwa sababu watoto wa sasa hivi wao hawajitambui kuwa wao ni nani. Kwa maana mtoto ana miaka mingapi tu anafanya vitu ambavyo sio rika lake kwa wakati huo. Tofauti na sisi kipindi hicho tuko watoto kama wao. Lakini mimi nasema nitamani wajitambue kwa wao kwa wakati huo ni nani.
Okay, tumemsikiliza mama hapa anasema vijana wanatakiwa wajitambue wao ni kina nani na wanatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Nadhani mmemuelewa mama. Na swali lingine nasema, ni kosa gani ulifanya ukiwa mdogo ambalo usingependa vijana warudie?
Kosa nililofanya mimi nikiwa mdogo, na sio mdogo sana bali nikiwa msichana kabla sijapata ndoa, kosa nililofanya mimi kubwa ambalo ndo nalijutia hadi kesho, kuzaa kabla ya ndoa. Nilizaa nikiwa nyumbani, namaanisha nilizaa nikiwa nyumbani, kwa maana mtoto wangu mimi alilelewa na wazazi wangu. Ambalo jambo mimi sipendi watoto, hasa watoto wa kike walifanye, wakosee kama nilivyokuwa nimekosea mimi mama yenu.
Sawa, tumekuelewa mama. Amesema kosa lake kubwa alilolifanya akiwa binti ni alizaa akiwa nyumbani, na maana kwamba mtoto wake alilelewa na wazazi wake, ambalo ni kosa ambalo yeye hajapenda na hakutaka vijana hasa mabinti walifanye, kuzaa ukiwa nyumbani. Kwanza ni aibu wamesema, na ni kutia wazazi hasara. Wanakulea wewe alafu wanamlea na mjukuu, ni jambo ambalo sio lizuri. Mama, swali letu la tatu linasema, kati ya pesa na ndoa yenye amani, kipi ni muhimu zaidi na ni kwa nini?
Muhimu ni ndoa yenye amani. Kwa nini ndoa yenye amani? Ni ndoa yenye upendo, yenye furaha. Yaani kwa ujumla ni ndoa yenye heshima kuliko pesa. Ukisema uolewe na mwanaume mwenye pesa, unanyanyasika. Na ndio kinachowakuta watoto wa sasa hivi, wananyanyasika humo majumbani, japokuwa hawasemi, lakini wananyanyasika watoto wetu. Kwa sababu wanakimbilia maisha sio yao. Wanapenda pesa kuliko utu.
Tumemsikiza mama yetu amesema ni ndoa, ndoa yenye amani, ndoa yenye furaha kuliko pesa, kwa sababu pesa, ukimkuta mwanaume mwenye pesa, kwanza hatokujali. Yaani atakupa hizo hela, lakini wewe uhusiani na yeye.
Hana
Umemkuta na pesa zake, umuache na pesa zake, wewe utakuwepo tu. Na pengine amesema hatokuheshimu. Vijana mchukue hiyo. Kingine mama, wewe kama mtu mzima unaona vijana wa leo wanapotelea wapi?
Kwenye pesa. Pesa ndio zinawapoteza watoto sasa hivi. Vijana wengi wanapotea kwa sababu ya pesa. Yaani wao wametanguliza pesa mbele kuliko wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe hujithamini kabisa, unathamini pesa kuliko wewe mwenyewe. Unakubali kudhalilika, yaani kijana anakubali kudhalilika kwa ajili ya pesa. Anakubali kufanya chochote ambacho anajua baadaye kitamwathiri, lakini yuko tayari afanye watoto wa sasa hivi.
Lakini kutokana na maisha tunayoyaona, maisha ni magumu sasa hivi.
Maisha ni magumu na hakuna maisha mepesi tangia huko tulikotoka sisi. Hata kama tulikotoka sisi maisha pia yalikuwa magumu. Kama si wengine tulizaliwa huko vijijini. Tulime ndipo tule. Maana nyinyi mjini huku fanya kazi ndipo upate pesa. Lakini.
Lakini nyinyi mnataka pesa zije kwa wepesi. Ndio shida yenu nyinyi. Kazi kufanya hamtaki, ila unataka uwe na pesa. Utazipata wapi? Kama sio kujidhalilisha ndipo upate pesa.
Sawa, mama amesema msifanye vitu ambavyo vinakudhalilisha ili kupata pesa. Hata kama maisha ni magumu, tafuta kazi ndogo ndogo ufanye, kwa sababu pesa za vijana wanataka zije kwa haraka. Unakuta kijana anajiingiza kwenye mambo ambayo hayafai. Mabinti sasa hivi wanajiuza apate hela, vitu ambavyo sio. Na kingine mama, napenda kuuliza kama mtoto wako akikwambia mama bana, mimi siamini ndoa, sitaki ndoa, wewe utamshauri nini wewe?
Mimi nitakaa naye chini, na shida ya watoto wa sasa hivi wanasema amini ndoa kwa sababu nyinyi watoto wa kike, kwanza naongea na watoto wa kike. Watoto wa kike wa sasa hivi nyinyi kwanza wavivu, cha kwanza. Ndio maana huiamini ndoa. Sababu watoto wa kike ni wavivu. Na kwenye ndoa wewe mama ndio unatakiwa usimame kwenye ndoa, ndio utaiona ndoa tamu. Lakini usiposimama wewe kwa ajili ya mume wako, lazima uione ndoa ngumu. Na watoto wa kike sasa hivi, hasa nazungumzia watoto wa kike kwenye hili, kwa sababu watoto wa kike sasa hivi wavivu. Mkielekezwa na wazazi wenu, hamtekelezi yale mnayoelekezwa. Ndio maana mnaiona ndoa ngumu. Lakini ndoa sio ngumu.
Lakini mama, yani unajua bana, kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Mfano, kwa kipindi cha sasa hivi vijana wengi wanaogopa ndoa kwa sababu unakuta mtu ana mchumba wake hajamalizana na ex wake. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa wewe na huyo mwenza wako, yule ex anakuwa ni kero. Unakuta mtu mimi siwezi kuolewa bwana, sijui hivyo. Na kingine unakuta unaolewa ile notion mwanaume akiingia kwenye ndoa afanye chochote. Unakuta mimi nina kazi, yeye ana kazi, tunaondoka asubuhi tunarudi jioni. Unakuta ile kwa mfano yeye akiwahi, unakuta hajafanya chochote. Wewe ndo unatakiwa uwahi upike ufanye nini hivyo. Kwa hiyo ndoa sisi vijana kwa sasa hivi tunaiona ni ngumu kwa sababu tunagawana majukumu. Yaani unakuta mimi nikifika nyumbani natakiwa nifue, nifanye nini, nimpikie, nifanye nini hivyo. Kwa hiyo unakuta majukumu yale ya kazini tunashindwa kuyamudu, tunapambana na ndoa. Ndio maana ndoa inatushinda. Sasa hivi bora hela kuliko ndoa. Kwa hiyo hapo unaweza ukamshauri nini kijana?
Ndio yale yale nilosema, kwa sababu ndoa, jukumu la ndoa ni la mwanamke. Mwanamke wewe usiposimama kwa ajili ya ndoa yako, siku zote ndoa yako utaiona ngumu. Inabidi ujipe muda. Sema muda huu nikifika nyumbani nimfanyie hichi mume wangu. Na hata hiyo unasema sijui ex yake hajamalizana naye sijui nini. Mambo ya ex wewe wala hayakuhusu. Kwa sababu wewe ukishaingia ndani, ukishaolewa, wewe ndio una nafasi kuliko hata hao wengine. Kwa maana wewe sasa ndio inabidi wewe ndio usimame na ndoa yako. Na mwanamume yoyote hiyo kusema kukusaidia kuosha vyombo sijui nini, au ukirudi huko yanakukuta wewe peke yako, yeye hafanyi chochote, hapana. Ile wewe ndoa, wewe mwanamke ndio inabidi upambane na ndoa yako, usimame kwa ajili ya ndoa, usisimame kwa ajili ya kubishana na mwanamume wako. Ndio kinachowashinda ndoa, ndio maana mnaiona ndoa ngumu, kwa sababu nyinyi mnataka kushindana na wanaume. Mwanamume sio wa kushindana naye. Ukishaamua kuingia kwenye ndoa usishindane na mwanaume.
Okay, sawa mama, tumekuelewa na nahisi vijana wameelewa na wametoa zile hasi zao zilizokuwa kichwani ambayo tumemuuliza mama maswali hapa, na hisi mmeelewa. Nipende kutoa shukrani, na hapa ndo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni kwa kunisikiliza.